السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na uradi wetu wa darasa ya Qubaila al-Isha, kitabu chetu cha Al-Kabair cha Al-Imam Adh-Dhahabi, leo tukiwa katika Al-Kabiratu Thaniya, katika yale madhambi ambayo kwamba ni makubwa, tu katika dhambi la pili. Dhambi la kwanza lilikuwa ni shirk, tukazungumza vigawanyo vyake, shirki kubwa na shirki ndogo. Na leo kwa muda huu mchache tulionao ni kulizungumzia dhambi nyingine ambalo kwamba ni qatlun nafs, kuua. Ni katika yale madhambi ambayo kwamba ni makubwa sana katika Uislamu. Tukikumbushana ya kwamba tumependelea kukizungumzia au kukifasiri au kueleza yaliyomo katika kitabu hichi, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuyatambua haya madhambi ambayo kwamba ni makubwa, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kujiepusha nayo, ili tupate yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kuyapata. Manake unapojiepusha na yale makubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahadi yake ni kukusamehe yale madogo madogo unapoteleza. Kwa hiyo tukikumbushana madhambi haya makubwa, ni kutarajia ya kwamba tukishayatambua basi tujizatiti nafsi zetu kuweza kuyaepuka madhambi kama haya ambayo kwamba ni makubwa sana katika Uislamu. Dhambi hili la pili ni dhambi ambalo kwamba lasemwa ni qatlun nafs, kuuana, kuua nafsi ni miongoni ambayo kwamba ni madhambi makubwa sana katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia kwenye Al-Qur'anul Karim, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan, na yoyote mwenye kumuua mu'min kwa makusudi, fajazauhu jahannam, malipo yake mtu huyo ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa milele katika moto huo, wa ghadiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu amemkasirikia ama atamkasirikia mtu huyo, walaanahu, na atamlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na atamwandalia adhabu kubwa. Kwa kosa moja la kuua mu'min mmoja kwa kusudi, kuna uwezekano mkubwa wa kuingia motoni, kuzipata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzipata laana zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuandaliwa adhabu iliyokuwa kubwa kwa kosa moja la kuua. Kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hataki watu kuuana, hataki watu kumwagana damu katika Uislamu. Haifai kumuua Muislamu mwenzako wala kuua mwingine yoyote bila ya kosa ambalo kwamba hukumu yake ni kuuawa. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao kwamba hawalinganii pamoja na Mwenyezi Mungu Mola mwingine, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na hawaui nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiharamisha kuuliwa isipokuwa kwa haki, wala yaznun, wala hawazini, waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yoyote mwenye kufanya hayo, yani kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kuua nafsi au kuzini, ukifanya makosa kama haya, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, atapata madhambi mtu kama huyo, atapata adhabu.
Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama na atakaa ndani ya adhabu hizo akiwa ni mnyonge mdhalilifu. Lakini mwisho wa aya tukaambiwa illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule ambaye kwamba atatubia na akawa na iman na akatenda matendo mema. Lakini kabla ya kufikia kwenye kutubia, endapo atafanya madhambi kama hayo ya uzinifu, kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuua nafsi, basi madhambi kama hayo yatampelekea mtu kuingia katika adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na aya ziko nyingi ambazo kwamba zatukataza sisi na kutuongoza katika kutouana, lakini tutosheke na hizi, bali tukiongeza aya moja ni ile aya ambayo kwamba tutaizungumza maarufu kwenye kisa tukikitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, watakapoulizwa wale vijana za kike kwa nini wameuawa, kwa dhambi gani, kwa kosa gani wameuawa vijana hao. Kuonesha aya zote hizi na nyingi ambazo kwamba labda hatujazisoma zote zatupelekea katika hali ya kwamba tujiepushe sisi Waislamu na dhambi la kumwagana damu. Ndio utaona usia wa Mtume alayhi salatu wassalam katika hijjatul wada'i, hija yake ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kuwaambia watu kwamba wako ndani ya mji wa Maka, mji mtukufu, wako katika siku tukufu ya siku ya Arafa, wako katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, kwa kuwa mko ndani ya siku tukufu, mko ndani ya mwezi mtukufu, mko ndani ya mji mtukufu, basi kuna mambo mengine matukufu nao pia yafaa kuheshimiwa, kama mnavyoheshimu hii siku, kama mnavyoweza kuheshimu huu mwezi, kama mnavyoweza kuheshimu sehemu mliopo. Kuna mambo matatu ambayo kwamba pia nayo yafaa kuheshimiwa. Mambo yenyewe akasema ngani? Asema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, hakika damu zenu, mali zenu na vyeo, heshima zenu, haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Na katika riwaya nyingine, ka hurmati yaumikum hadha, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Asema hakika damu zenu, vyeo vyenu na mali zenu zina heshima kwenu kama heshima ya mwezi hunu, kama heshima ya siku hii, kama heshima ya huu mji, ila antalqau rabbakum, mpaka siku mtakapokwenda kukutana na Mola wenu. Kwa hiyo utaona usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla karibuni atakufa, amekwenda kuhusia watu mambo matatu. Miongoni mwa hayo matatu ni kwamba ametuhusia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam tujizatiti tuwezavyo, tujiepushe na kosa la kuuana uana. Angalia hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idhal taqal muslimani, wanapokutana Waislamu wawili, bisaifaihima, kwa panga zao mbili, falqatilu walmaqtulu fi nnar, mwenye kuua na mwenye kuuawa wote wako motoni. Waislamu wawili wakasoma kwa panga zao wakaanza kupigana. Mtume atuambia hukumu ya wawili hawa, mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote wawili wako motoni. Qila, kukasemwa, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha alqatilu, huyu ameua, fama balu lilmaqtul, alouliwa kunani mpaka naye pia aweze kuingia motoni? Sababu amedhulumika kifikra za waliokuweko. Qala, Mtume sallam akasema, li'annahu kana harisan ala qatli sahibihi, yeye naye pia hakuuliwa isipokuwa alishindwa kule kuua, alikuwa na pupa ya kumuua mwenzake, lakini kwamba alishindwa nguvu ndiyo akauawa. Kwa kuwa lengo lake si kule kuuawa, lengo lilikuwa ni yeye pia auwe, lakini aliposhindwa nguvu akauawa, basi wote wawili wako motoni, sababu yeye aloua alikuwa lengo ni kuua akaweza, na ule alouawa pia ilikuwa lengo lake pia ni kuua, lakini akashindwa akauliwa. Kwa hiyo wote wawili Mtume asema wako motoni. Yote tisa nini? Ni kwamba watu wajiepushe Na dhambi hili la kumwagana damu, ndugu zangu Waislamu. Ndio wanazuoni wakasema kuna uwezekano kule kupigana wawili wanapopigana iwe hawapigani, yani vita vyao visiwe ni vita vya kidunia, lakini ikiwa ni Muislamu mwenzako lakini yakudhulumu wewe, ikawa wajitetea katika kule kudhulumika, wajitetea ukamuua, kiserikali waweza kuambia una makosa, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ulikuwa watetea haki yako, huingii makosani. Sababu hamkupigana kwa uadui wa kidunia, ilikuwa watunga heshima yako, ilikuwa watunga labda kudhulumiwa kwako, ilikuwa watunga labda familia yako, labda mtu atakudhuria mkeo na uko naye, katika kumtetea mke wako, pigo ulompiga yule mtu ama kifaa ulichokitumia kujitetea ukammaliza akafa, wewe waambiwa ni shahidi haswa, kwa sababu ulikuwa watetea heshima yako. Kwa hiyo kuwa na kule Waislamu wawili ambao kwamba watasimama kupigana mpaka wakaingia motoni wote wawili, ni kwamba wewe wapigana kwa uadui wa mambo ya kidunia, hawana sababu za kisheria za wao kupigana. Lakini ikiwa ziko za kisheria, wadhulumika, wateswa, ni kiwanda umenunua, labda mtu atakukudhulumu, ukajitetea katika kujitetea kama kule, ukammaliza akafa, basi kwa sababu kama hizo ambazo kwamba sheria itakubali, kwa kuwa si sababu ambazo kwamba ziliwapelekea nyinyi kuwa na kiholela, hautoingia katika makosa kama haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi, la tarji'u ba'di kuffara, musirejee baada ya mimi kuondoka mkawa ni makafiri. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'd, ikawa mauana nyinyi kwa nyinyi. Huu ni usia Mtume sallallahu alayhi wasallam utoa, usiwe makafiri baada ya mimi kuondoka. La tarji'u ba'di kuffara, musirejee mkawa ni makafiri nyinyi, ikawa mauana. Kosa la kuuana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Ndio Mtume akatuambia pia katika hadithi nyingine kwamba awwalu ma yuqda baina an-nasi yawm al-qiyama, jambo la kwanza ambalo kwamba litahukumiwa siku ya Kiyama, fi dima, kwanza zitahukumiwa damu. Wale walouana ndio watakuwa wa kwanza kuhukumiwa. Alouliwa aje aeleze kwa nini ameuliwa, amedhulumika. Aliyeua aje aeleze kwa nini ameua. Kwa hiyo mambo ya kwanza ambayo kwamba yatakwenda kuhukumiwa siku ya Kiyama ni masala ya damu. Na Mtume akatuambia katika hadithi nyingine ya kwamba la qatlu mu'minin, wallahi kumuua mu'min mwenzako a'dhamu inda Allah, ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min zawali dunia, hata kuliko kuondoka hii dunia yote ikawa haipatikani, haipo, dunia yote ikaondoka, basi kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kipesi kuliko mtu kumuua mwenzake Muislamu. Na ndiyo ile ile hadithi ambayo tumesema tangu juzi, al-kabair, yale madhambi makubwa, al-ishraku billah wa qatlu an-nafs, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuua nafsi. Waliyaminu al-ghamus, na imeitwa hivi kwa sababu wasumiyat ghamusan liannaha tughmisu sahibaha fi an-nar, imeitwa ni ghamus kwa sababu kile kiapo ambacho kwamba kitakudidimiza wewe katika moto wa Jahannam. Bali kwenye hadithi ya mwisho ambao kama tutamalizia, Mtume asema katika hadithi hiyo, man aana ala qatli muslimin, mwenye kusaidia kuuawa Muislamu, bishatri kalima, kwa nusu ya kilma, laqiya Allaha maktubun baina ainaihi, atamkuta Mola Subhanahu wa Ta'ala ilhali kumeandikwa katika macho yake mawili, ais min rahmatillah, kata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu leo. Yani hakuua mtu, lakini amesaidia mpaka mtu mmoja mwingine akauawa. Wewe ambiwe ukate tamaa. Ima umetoa ushahidi wa urongo mwenzako akauawa, au ukapeana njia za kuuliwa mtu, Hukuua, lakini bwana yule ataka kuuliwa tufanyeje? Hapatikani. Na yule bwana mtilie sumu. Penda kwenda kunywa supu. Sasa wewe nenda pale kwenye mkuuza supu, mlipe yule mwenye kuuza supu, alafu mpe dawa mtilie kwenye kikombe. Kwa hiyo umesaidia wewe, hukuenda kuua, lakini umesaidia mwenzako kuuliwa, supu ikatiwa sumu akanwa, kafa. Basi wewe tuambiwe siku ya kiyama utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, usoni hapa kwenye macho kumeandikwa ais min rahmatillah, kata tamaa na rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maana huzipati rehema zake leo kwa sababu umesaidia mwenzako kuuawa. Tumtafuta bwana fulani hapa, yuko? Yuko kwake sahihi. Na wajua wake kwamba hawa wanamtafuta ni wauaji. Dakika mbili wasikia kwamba ameuliwa yule bwana. Wewe pia umeshiriki katika lile kosa. Umewaona majambazi hawa. Hawa labda ni hawa wanaotajwa sijui wakali kwanza sijui wakali ngapi. Na wajua kabisa hawa ni watu wenye kuua. Wamuulizia mtu fulani mtaani kwenu, kisha ukawajulisha, umesaidia kwamba mwenzako aende akauliwe. Kwa hiyo siku ya pili ukisikia bwana fulani ameuliwa bwana, jua kwamba wewe katika tukio hilo ni shareholder. Kwa hiyo man aana ala qatli muslimin, yoyote mwenye kusaidia kuuawa Muislamu, walau bishatri kalima, hata kama ni kwa nusu ya kilma, laqiya Allah, atamkuta Mola Subhanahu wa Ta'ala, maktubun baina ainaihi, ameandikwa yule mtu ais min rahmatillah, kata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ipokewa na Muawiya kwamba Mtume asema kullu dhanbin, dhambi lolote ndugu zangu Waislamu, asa Allahu an yaghfirahu, huenda Mwenyezi Mungu akalisamehe hilo dhambi, illa ar-rajul, isipokuwa mtu yamutu kafiran, atakufa hali ya kuwa ni kafiri, si Muislamu, au ar-rajul, au mtu ambaye kwamba yaqtulu mu'minan muta'ammida, ataua mwenzake Muislamu kwa makusudi, huyu hatoweza kusamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhambi hili la pili la watu kuuana ni katika yale madhambi ambayo kwamba ni makubwa. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na madhambi kama haya na kuyaepuka. Allahumma ati nufusana taqwaha zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina wahdina subul salam. Salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.